Kwa majina ni Owen Comedian, kijana wa James Aggrey Orengo, party leader wa ODM, presidential candidate wa Linda Mwananchi 2027. James Aggrey Orengo ndio atakuwa presidential candidate. Mimi nilikuwa nataka nimuulize rais wetu, nilikuona pale na wazungu pale G7, ukiitwa na wazungu, kwa wazungu wote ndio walikuwa kwa hiyo meeting pale France. Umeenda kwa G7, wewe ndio Mwafrika peke yako, una discuss mambo ya G7 na wazungu, na sisi kama Wakenya sidhani kama Kenya imefika kiwango ya kuenda kuungana na wazungu wa G7. Kenya haijatajirika. G7 ni zile nchi zenye ziko na pesa mingi ndio wako kwa hiyo group ya G7. Sasa rais, nikuulize wewe, venye ulikuwa umeenda pale kwa G7 na hawa wazungu wote akina Trump, akina sijui Macron huyo wa France, Trump wa US na hawa wazungu wengine hata sijui jina yao. Wewe peke yako ni Mwafrika pale. Mulikuwa mna discuss nini yenye inaweza saidia Kenya, Kenya itajiriki ifike hiyo level ya G7? Kenya haijafika kiwango ya G7. Hawa wazungu wanapenda kutumia watu. Wazungu, hawa wazungu unaona wanapenda kutumia watu. Usifikirie hawa wazungu ni fala wa rais. Sasa badala uangalie venye sisi tunaweza pata kazi hapa Kenya, rais. Tunaweza pata kazi Kenya hapa sisi vijana, tuone venye unaweza boresha maisha yetu, tuache kuwa jobless. Uone venye unaweza tengeneza ili utatue shida zenye ziko hapa Kenya. Sasa wewe umeenda pale kwa G7, umeenda kudiscuss mambo ya G7 na wazungu. Rais, nikuulize tena, nimeona wewe umeenda unaita Arsenal ikuje hapa Kenya. Arsenal inakuja kufanya nini Kenya, rais? Arsenal inakuja kutusaidia nini hapa Kenya? Arsenal ni timu ya wazungu. Arsenal inakuja kutusaidia na nini? Surely. Sisi tuko jobless, tunahangaika, wewe unaita Arsenal inakuja Kenya. Arsenal inakuja kufanya nini? Arsenal si ni klabu ya mzungu? Surely, rais. Wazungu wametajirika hapo kwa G7. Hawa wazungu wanakutumia bure na hawa wazungu wametajirika. Sidhani kama kuna faida kubwa utapata kwa wazungu. Akina Trump wale wako hakuna. Rais, angalia maisha yetu sisi kama Wakenya tunahangaika, hatuna kazi, watu wanakufa njaa, kuna watu wanateseka zaidi kama watu kama mimi, kama wao wengine. Kuna watu wanateseka hii Kenya, wewe huwezi jua. Watu wanalala njaa hii Nairobi, kuna watu wanaenda one meal. Wewe umeenda kwa G7, nchi yako ijafika kiwango ya kuenda pale kwa G7. Unaona hawa kina Trump, mtu hawezi lala njaa kwa nchi yake. Trump mtu hawezi lala njaa kwa nchi yake. Macron huyo wa France, watu hawezi lala njaa kwa nchi yake. Watu hawezi kosa kulipa rent. Mtu hawezi vaa nguo ya 30 bob kwa nchi ya Trump. Mtu hawezi vaa mtumba ya 30 bob kwa nchi ya Macron, hiyo hiyo France. Na hapa Kenya mtu anatembea hadi uchi, hana nguo. Watu ni wenda wazimu. Watu wanavaa nguo ya 40 bob, 30 bob. Hizi nguo zenye wazungu wametupa mitumba. Na wewe unaenda kwa G7. Hatuna qualification ya kufika G7. Hatuna. Kenya haina qualification ya kufika kwa G7. G7 ni zile richest country. The top richest countries ndio wanaenda kwa hiyo meeting ya G7. Wewe hujafika hiyo kiwango. Wewe angalia venye unaboresha maisha ya Wakenya. Wakenya wako na umaskini mingi. Wakenya wanahangaika. Most Kenyans are living in hand to mouth. Sasa umeenda kutafuta nini kwa G7, rais? Umeenda kutafuta nini? Wewe usifanye kazi ubadilishe maisha yetu. Mimi nasema Rais William Samoei Ruto, sisi kama Wakenya tunahangaika, tunakuheshimu. Wewe ni president wetu. Ndio kwa maana sisi tunasema wewe utaenda one term. Utaenda one term, rais, sikudanganyi. Wewe unaenda one term. 18 million vote itakutoa kwa ofisi uende nyumbani, sikudanganyi. Wewe unafanya vitu zenye hata hawa marais wetu hawa pale nyuma hawakufanya. Hizi sasa nini unatufanyia sisi kama Wakenya? Unatufanyia nini, rais? Unatufanyia nini? Wewe ni one term siku zote.